Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katujalia kuweza kukutana leo katika kipindi chetu hiki cha tafsiri, kipindi ambacho kinakujia kwa ajili ya kueleza machache kwa ufupi wa mambo yaliyokuja katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio uzuri wa Uislamu ndugu zangu katika imani. Ikawa kuna mambo kama hivi yanatajwa, tafsiri zimefafanuliwa, zimetafsiriwa, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yametafsiriwa kwa lugha mbalimbali ili wewe usiwe na hoja siku ya Kiyama. Na hii ni katika neema. Huenda mambo haya hayapatikani katika dini zingine. Katika dini zingine huwezi kupatikana, lakini Uislamu kwa sababu ni dini ya haki, na ndio maana kila kilichokuja ndani ya Uislamu kimewekwa bayana na mtu ana nafasi ya kuhoji chochote anachokiona kwamba kwake yeye kina utata. Ndugu zangu katika imani, leo tutatafsiri Suratul Ghashia. Leo tuna sura mpya kabisa inaitwa Suratu Al-Ghashia. Sura hii ndugu zangu katika imani ni sura ya 88. Sura hii Waislamu ni miongoni mwa sura zilizoteremka Maka. Kwa hiyo inshallah leo tutatafsiri sura hii, na kabla tujaenda mbali tumpishe kidogo, tupate mapumziko mafupi, tumpishe Sheikh atusomee hii sura, kisha baada ya hapo turudi pamoja ili kuweza kuangalia ni yapi yaliyokuja katika Suratul Ghashia. Falyatafadhal mashkura. Wapenzi watazamaji, karibuni tena baada ya kusikiliza kisomo. Tuje inshallah tuingie moja kwa moja katika tafsiri ya sura hii Suratul A'la. Kama tulivyozungumza Suratul Ghashia. Kama tulivyozungumza ni kwamba sura hii imeteremka katika mji mtukufu wa Makka, na sura hii ndani yake kuna makusudio makubwa ambayo Mwenyezi Mungu alikusudia kuyaweka, ingawa makusudio ni mengi, lakini miongoni mwa hayo ndugu zangu katika imani, kwanza tadhkiru nufusi bimashahid alqudrati alilahiyya, ni kuzikumbusha nafsi pindi zinapoona uwezo wa Mwenyezi Mungu wa kuumba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii sura kuna vitu vingi ambavyo vinaonyesha uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kuzikumbusha, kuzionya nafsi ili ziweze kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu. Kazionya kivipi? Kwa kutaja hali itakayokuwa siku ya Kiyama kwa watu waovu. Lakini pia Mwenyezi Mungu kawahamasisha waumini waweze kumwabudu Mwenyezi Mungu, waweze kutia amri zake kwa kutaja neema ambazo watakazozipata siku ya Kiyama. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema dalailu dhalika fil ayati alhadhira, na Mwenyezi Mungu kataja baadhi ya vitu ambavyo vinaonyesha kuwa Mwenyezi Mungu ana uwezo, vitu ambavyo tunaviona katika maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo ni mambo ambayo inshallah tutajitahidi kuyasoma katika sura yetu hii ili tuweze kukumbuka na tuweze kujua kwamba tunafanyaje. Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allah kaanza kwa kusema hal ataka hadithul ghashiya. Yani Mwenyezi Mungu kamuuliza mtume kwa sigha ya swali, je, imekujia habari au imekujia taarifa ya siku ya Kiyama? Hal ataka hadithul ghashiya, imekuja habari, imekufikia habari yoyote inayozungumzia siku ya Kiyama? Hii ibara imekuja moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anataka kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme hapana, ili Mungu atueleze habari ya siku ya Kiyama, hiyo siku itakuwa kuna nini, kulikoni? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wujuhun yaumaidhin khashi'a, nyuso za watu siku hiyo zitakuwa ni zenye uoga. Nyuso za watu siku ya Kiyama zitakuwa ni zenye uoga. Yaani ukiangalia mtu anatetemeka na hofu na nini, asema amilatun nasiba, amilatun nasiba, ai maana yake ai kanu yut'ibuna anfusahum fil ibada wala ajra lahum alaiha lima hum alayhi min alkufri wadhalala. Kwa sababu hizo nyuso za watu zinazoogopa duniani zilikuwa zinajitahidi kufanya mambo, Zilikuwa zinajitahidi kufanya mambo, kujichosha na kufanyaje, kumbe hakuna malipo yoyote walioyapata. Taban hawa ni wale ambao ni makafiri waliokuwa wakifanya mambo yao alafu wakajichosha, alafu wanajikuta siku ya Kiyama hawana jema hata moja. Kwa hiyo hiyo siku nyuso za watu zitakuwa ni zenye uoga, na kwa kuwa zilifanya ibada ambazo hazina msingi, kwa hiyo hazikulipwa. Ibada, ndugu zangu katika imani, ukizifanya lazima ziwe na msingi bora, na miongoni mwa msingi bora wa ibada, ndugu yangu katika imani, ni lazima zikubaliane na yale ambayo aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au na yale ambayo aliyokuja nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema tasla naran hamia, nyuso hizo na watu hao wataingia katika moto mkali, wataingia ndani ya moto mkali. Tusqa min ainin ania, watanyweshwa vinywaji vyenye joto. Maji ambayo watakaopewa yatakuwa ni yenye moto. Ai tusqa min ainin shadidatul harara, hararatul ma, yani watanyweshwa katika mito ambayo ina maji yake yana joto kali sana. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea akasema tusqa min ainin aniya, ai laisa lahum taamun illa min dhari', watu wa motoni hawatakuwa na chakula chochote isipokuwa ni miba. Ai maana yake laisa lahum taamun, watu wa motoni hawatakuwa na chakula yataghadhauna bihi, ambacho wanaweza wakakitumia kwa kula chakula hicho, illa min akhbath taamin, isipokuwa watakuwa na chakula kichafu, chakula kibaya kabisa, wa antanihi, na chenye kutoa harufu mbaya, min nabatin, miongoni kilichotokana na mimea ambayo inayoitwa madkhara, kutokana na miti ambayo inaitwa shabriq, idha yabisa swara masmuman, kutokana na mti mmoja unaitwa shabriq ambao mti huo unapokauka unakuwa na sumu ambayo inaweza ikamuua mtu. Kwa hiyo watu wa motoni miongoni mwa vyakula watakavyopewa ni vyakula ambavyo vyenye kutoa harufu chafu, alafu vimetengenezwa kutokana na mti huo. Ukisoma suratu Safati wameeleza pia miongoni mwa miti ambayo ndani yake ndicho kitakuwa chakula cha watu wa motoni ni ghislin. Ghislin ambacho taluha kaannahu ruusu shayatin, yani yale mashoke yake au matunda yake ukiona utasema ni kana kwamba ni vichwa vya mashaitani. Kwa hiyo ule mti ule kwanza ni mchungu, alafu una sumu kali. Kwa hiyo kila watakavyokuwa wanakula mti huo ndipo adhabu watakaokuwa itazidi kuwapata, na watakuwa na hali mbaya zaidi ndani ya moto wa Jahannam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru. Kisha anasema la yusminu wala yughni min jui, mti huo au chakula hicho hakinenepeshi wala hakitoshelezei au hakikidhi shida ile ya ile njaa. Yani chakula ambacho unakula kwanza hakikupi afya ya aina yoyote, lakini jambo la pili hakiondoi njaa uliyokuwa nayo. Maana yake kile chakula chenyewe pia ni sehemu katika sehemu za adhabu ya watu wa motoni. Haya ni mazingira ambayo Mwenyezi Mungu anatutajia ili tuweze kujua hiyo siku ya ghashia, siku ya Kiyama. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema wujuhun yawmaidhin wa wujuhun yawmaidhin naima, na nyuso za watu zingine siku ya Kiyama zitakuwa ni zenye nuru na zenye kung'ara na zenye kutabasamu. Lisaiha radhiyan, lisaiha radhiyan, ni zikiwa ni zenye kuridhika kwa ile juhudi ya matendo waliokuwa wakiyafanya duniani. Bimaana zile nyuso zitakuwa zimelipwa thawabu. Baada ya kulipwa thawabu zenyewe hizo nafsi zitakuwa zimeridhia na yale ambayo yaliyolipwa, na yale ambayo Mwenyezi Mungu amewalipa miongoni mwa matendo waliokuwa wakiyafanya duniani. Na hizi ni nyuso za waumini wa kweli waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakatekeleza na kutenda matendo mema. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema fi jannatin aliya, watu hawa ambao waliokuwa wakifanya ibada duniani, na nyuso zao siku ya Kiyama zitakuwa na nuru, zitakuwa na bashasha, zitakuwa na furaha. Nyuso hizi zitaridhia kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa. Asema Mwenyezi Mungu, fi jannatin aliya, watu hawa watakuwa katika pepo za juu kabisa siku ya Kiyama. La tasma'u fiha laghiya, hawatasikia katika pepo mambo ya upuzi. Fiha ainun jariya, ndani ya pepo kuna mito yenye mito ya asali, mito ya maziwa, mito ya kila aina ambayo ni yenye kupita. Fiha sururun marfua, ndani ya mito kuna vitanda vya kifahari vikubwa ambavyo vimewekwa juu vilivyonyanyuliwa. Wa akwabin maudhua, na ndani yake kuna mabirauri au kuna maglas ambayo yamejazwa vinywaji na yamewekwa kwa ajili ya watu hawa ili waweze kuneemeka. Wanamariqu masfufa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema miongoni mwa neema za peponi namariqu masfufa, ai maana yake wafiha, na ndani yake wasaidun marsusun ba'dhuha ila ba'dhi, ndani yake kuna mito ambayo iliyowekwa, yani mito tunakusudia hapa, inakusudia ni zile pillows, yani ile mito ya kulalia, sio mito ambayo inayopita ya maji, ni mito ile ya kuegemea. Mara nyingi kwenye masofa mnaona wenyewe wataalamu wale wakitengeneza yale masofa wanaweka lile sofa alafu kuna mto wa kuegemea. Kwa hiyo pia Mwenyezi Mungu anasema wanamariqu masfufa, lakini pia watakuwa na mito mizuri ya kifahari inayopendeza watakaowekewa ikiwa imepangwa kwa mstari. Wazarabiyu mabthutha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia kaongelea wazarabiyu mabthutha, ai maana yake wafiha bustun mabsuta, ndani yake kuna busati zulia zuri ambalo limetandikwa, huna wa hunaka, ukienda huku lipo, ukienda kule lipo. Walamma dhakara Allahu tafawuta ahwali alashqiya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja tofauti ya watu waovu, wasuada, na watu ambao waliokuwa wakifanya mema duniani wenye mafanikio fil akhirah, siku ya Kiyama, wajaha andhara alkuffari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alielekeza macho makafiri ila ma yadulluhum ala qudrati alkhaliq, wajue wayafahamu yale ambayo yatakuwa ni yenye kuelekeza waweza kujua uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kuumba, wa husni khulqihi, na jinsi gani alivyokuwa ni mtaalamu wa kuumba vitu vizuri. Liyastadillu bidhalika ala al-imani, ili viweze kuwa ni ushahidi juu ya kuwataka wale makafiri waweze kuamini. Liyadkhulu aljanna, na ili waweze kuingia peponi. Fayakunu minas suada, ili wawe ni katika watu wema. Taban habari hizi ndugu zangu katika imani tunazipata tukiwa bado tuko na maisha, tunaishi. Mwenyezi Mungu katuazima pumzi. Kafiri ajitahidi kurekebika, ajitahidi kuelekea katika njia sawa, ili awe na wenzake katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, aende kuneemeka na neema za peponi. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema afala yanzuruna, asema afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Hivi hawa makafiri hawa watu waovu hawa hawaangalii Mwenyezi Mungu alivyomuumba ngamia, eh? Hawaangalii jinsi gani ngamia alivyoumbwa. Wa ila samai kaifa rufi'at, na hii mbingu Mwenyezi Mungu alivyoinyanyua watu hawaangalii hawa. Kwa nini wamekubali wakawa makafiri, kesho na kesho kutwa wakafa wakaingia motoni? Kulikoni? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema hawaangalii kunako ngamia kaumbwaje, nadhani la msingi ni kwenda kuangalia ngamia kaumbwaje. Uangalie wale ambao wenyewe wanafuga wale ngamia, waulize ni yapi maajabu ya ngamia. Wenyewe wanasema ngamia anaweza akanywa maji kwa muda mrefu, yani anaweza kunywa maji alafu asinywe tena kwa muda. Mimi sijui ni muda gani, kwa sababu sijawahi kuwauliza wale wenyewe wanaofuga ngamia. Lakini umuman kwa wale wafugaji ngamia na maajabu mengi ambayo Mwenyezi Mungu kamuumba nayo, bali ana uwezo wa kutahamali jua kali Lakini akasurvive katika lile jua na katika joto kali, akatembea masafa marefu ngamia huyo. Na mengi na mengi unaweza ukarejea ukajaribu sasa kutafakari kwamba huyu kulikoni Mungu ataje ngamia na asitaje mbuzi, kulikoni Mungu ataje ngamia asitaje ng'ombe, kulikoni Mungu ataje ngamia asitaje kuku. Hapa anasema afala yanzuruna ila libili kaifa khuliqat, hawaangalii ngamia aliumbaumbwaje huyu. Bila shaka Waislamu, ngamia na miujiza mikubwa. Kwa hiyo tufuatilie ili tuweze kumjua huyu ngamia kulikoni. Wa ila samai kaifa rufiat, na hawaangalii mbingu ni jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyoinyanyua. Bila shaka hili nalo halihitaji kusoma, kwa sababu tunaangalia kawaida, mtu akijenga nyumba yake ataweka msingi wa mawe, ataweka nondo, atamimina zege kabisa la kisawasawa, atafunga sijui coil wire, binding wire na vitu vingine, makokoto, sijui kokoto 3 quarter, kuna kokoto zingine zinaitwa ngwangwa, kuna kokoto zingine sijui zinaitwaje. Umuma na mtu anajenga nyumba yake iwe madhubuti. Pamoja na hayo yote, katikati utakuta kuna nguzo, katikati sijui huku kuna nini. Alafu baada ya hapo kitaka kuweka hilo paa, kiweka paa la msonge. Paa la msonge maana yake ni refu kabisa mpaka huko. Basi gharama mbao za 2x6, 2x4, 2x3, 2x nini na vitu vingine, ili kutengeneza nyumba yake iwe madhubuti, isitikisike, isifanyeje. Je, Mwenyezi Mungu anauliza sasa, wa ila samai kaifa rufiat, watu hawaoni mbingu Mwenyezi Mungu kainyanyua, haina nguzo hata moja, na ni mbingu madhubuti, haina ufa, haina mpasuko, haina chochote, wala haijasimamia kitu. Watu hawafikirii hapo tu, wakasema kweli huyu ndio Mungu anayetakiwa kuabudiwa. Waislamu tumepewa akili zipi? Yaani ni kipi ambacho tulichokipewa sisi hatutaki kuzingatia na haya maneno? Yaani Mwenyezi Mungu kama ni mifano inayoonyesha ukubwa wake, kamaliza Waislamu, kamaliza. Yaani takiwa mtu tu unyanyue macho yako mbinguni uangalie huo utaalamu ambao Mwenyezi Mungu kautumia katika kuumba. Subhanallah. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kusema wa ila aljibali kaifa nusibat, na hawaoni milima jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoisimika ikaishika ardhi isitikisike. Wenyewe wanasema kwamba ukiona mlima ni mrefu, ule mlima ukiona ni mrefu, basi kuanzia pale kwenye ule mlima kwenda chini ya ardhi ni mrefu zaidi kuliko ni mwinuko. Wanasema kwa sababu ndio kanuni ya vigingi. Kanuni ya vigingi ni kwamba unapopigilia kigingi ili kishike vizuri ardhi au kile kitu unachotaka kama ni hema, ina maana ile sehemu ya juu ni ndogo kuliko ile ya ndani. Ya ndani ndio inakuwa imeingia sana. Ya ndani ndio inakuwa imeingia sana. Kwa hiyo ardhi imesimamiwa, imeshikwa na vigingi vya milima. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wa ila al-ardi kaifa wa ila al-jibali kaifa nusibat, na hawaoni, hawaangalii milima ni jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisimika akaiweka ikawa ni madhubuti. Wa ila al-ardi kaifa sutihat, na hawaangalii hawa viumbe kunako ardhi ni namna gani Mwenyezi Mungu alivyoitandika, hawaangalii hawa. Kisha Mwenyezi Mungu akasema fadhakir, mambo si kama wanavyodhani. Fadhakir, kumbusha ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama anta mudhakkir, hakika si sababu nyingine, hakika wewe kazi yako wewe ni kuwakumbusha watu. Kazi yako wewe ni kuwakumbusha watu. Lasta alaihim bimusaitir, wewe hukutuma wewe kwa ajili ya kuwalazimisha. Ai lasta alaihim musallitan hatta tukrihum ala liman, yani wewe hukulazimishwa kuwalazimisha watu waweze kuingia katika Uislamu. Yani wewe kazi yako wewe kama mtume ni kufikisha ujumbe na kuwaeleza watu ukweli na kuwaeleza na kuwaongoza kunako njia ya sawa, lakini sio kuwalazimisha wafuate njia ambayo unayotaka wewe, hata kama ni ya kweli. Hukulazimishwa ufanye hivyo, bali ulicholazimishwa wewe ni kutekeleza na kuelimisha na kubainisha haki iko wapi na batili iko wapi. Na huu ndio wadhifa mkubwa wa mitume, wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani ziwe juu yao. Kisha Mwenyezi Mungu akasema illa man tawalla wa kafara, Isipokuwa yule ambaye aliyekataa, isipokuwa yule ambaye aliyekataa na akakufuru, ai maana yake, lakini isipokuwa man tawalla minhum, yoyote mwenye kukengeuka akakataa miongoni mwao, anil imani, yani akakataa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakafara billah, akakufuru, akamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa birusulihi, na akakufuru mitume wake, fayuadhibuhu Allahu aladhab alakbar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwadhibu adhabu iliyokuwa kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwadhibu adhabu kubwa. Inna ilaina iyabahum, hakika inna ilaina, hakika kwetu sisi, iyabahum, ndio mafikio yao watu wote, watu wote, Waislamu, sio kwa Waislamu, kafiri, wote mafikio yetu sisi ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwake ndipo tutakapofikia. Thumma inna alaina hisabahum, kisha sisi tutawahesabu, tutawapa hesabu au tutawafanyia hesabu ya matendo yao. Wale waliofanya mema tutawalipa mema, na wale waliofanya maovu tutawalipa maovu. Kwa hiyo ni jambo ni la kwao. Ndugu yangu katika imani, huu ndio mwisho wa Suratul Ghashia. Lakini katika aya ya kabla ya mwisho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja baadhi ya vitu ambavyo ni vizuri, ni vikubwa, Muislamu anatakiwa au mwanadamu anatakiwa azingatie. Nayo jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia Mtume lasta alaihim bimusaitir, wewe Mtume hukulazimishwa, hukuagizwa uwalazimishe watu kuingia katika dini yako. Na hii maana yake ina maana kwamba wewe nyumbani kwako au nyumbani kwenu kama Muislamu unatakiwa uelimishe watu, uwafundishe familia yako. Wale ambao wanastahiki kulazimishwa kama mke na watoto, hilo ni jukumu la mzazi kama mzazi. Na yale mengine ambayo huwezi kulazimisha, elimisha aqal, elimisha, wafundishe, wafikishie ujumbe. Sasa ukishawafikishia ujumbe, kazi yako utakuwa umemaliza. Sasa wale wanaokataa, illa man tawalla wa kafar, yule anayekataa na akakufuru, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwadhibu adhabu kubwa. Na hii ndugu zangu katika imani inamaanisha kwamba yule ambaye anayekataa ulinganizi wa haki, akakataa da'wa ya haki, da'wa ya Ahlus Sunna wal Jamaa, mwongozo aliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, akashikamana na njia zingine ambazo sio za sawa, akashikamana na matamanio ya nafsi yake, basi huyu amepinga, lakini pia amekufuru. Kukufuru maana yake ni kuacha, kukataa, kupinga. Sasa ukiwa katika sifa hii, basi ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuadhibu adhabu kubwa. Ndani ya sura hii ndugu zangu, katika hii Suratul Ghashia kuna faida nyingi ambazo zimepatikana au tumejifunza katika sura hii. Faida ya kwanza kabisa ni ahamiyatu tathhiri nafsi, ni umuhimu na ulazima wa kuitakasa nafsi ili mtu aweze kufanikiwa kuwa miongoni mwa wale watu ambao nyuso zao siku ya Kiyama zitakuwa ni zenye kung'ara. Yaani wewe nafsi yako ndugu yangu katika imani, huwezi siku ya Kiyama ukapata salama ila uitakase nafsi yako kutokana na kila aina ya uchafu. Na uchafu hapo Uislamu tunakusudia uchafu wa kiitikadi, itikadi yako iwe salama, imani yako iwe salama, kwa sababu kuna watu wana imani chafu, kuna watu wana imani mbovu. Kuna mtu anaisha anaona kwamba imani yake yeye ndio sawa, lakini kumbe hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamaliza kila kitu, yani katuelekeza ni jinsi gani, yapi mambo ya kuamini. Kwa hiyo unapoamini tofauti na imani ya Mtume, tofauti na imani ya maswahaba, wewe uko katika makosa. Wallahi uko katika makosa. Unapoamini kuwatukana maswahaba mathalan, unapoamini kuwabagua maswahaba, unapoamini kuwashushia hadhi maswahaba, wewe uko katika makosa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza la tasubu ashabi. Sasa hizo ni amekataza kwamba msiwatukane maswahaba zangu vyovyote itakavyokuwa, huruhusiwi wewe kutamka ulimi wako na mdomo wako juu ya maswahaba lolote. Unatakiwa yale waliogombana wenyewe kwa wenyewe haya kuhusu. Tilka ummatun, ule ni umma, qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum, Wale wenyewe watalipwa yale walioyafanya huko na nyinyi mtalipwa ya kwenu. Sasa Mwenyezi Mungu amekataa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema yale walioyafanya wao watalipwa wenyewe huko na sisi tutalipwa yetu. Wakuta mtu amekaa amzungumzia mathalan Abubakar Siddiq akalani, akamzungumzia Uthmani akalani, akamzungumzia Umar akatukana. Kuna wengine nao pia wanamzungumzia Uthmani vibaya, wanalani, wanamzungumzia Ali ibn Abi Talib vibaya, wanatukana. Sheikh, hawa watu wameshapita, wanayo matendo yao mazuri walioyafanya mengi tu, lakini mbaya zaidi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kaacha nasaha, la tasubbu ashabi, hii ni amun, masahaba wote msiwatukane. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema lau kama mtu angetoa mlima wa Uhud dhahabu tupu, basi isingeweza kutosha hata kiasi cha mkono wa hivi kwenye heshima ya sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa watu wamefanya kazi kubwa, kazi kubwa sana Waislamu. Mpaka hii leo ndugu zangu, sisi pia ni katika mema ya kwanza ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye kabeba hamu dawa, shida zote, mateso, mpaka akapigwa, akavunjwa meno, akafanyaje? Sisi ndugu zangu ni katika mema ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sio hapo tu, wale ambao Mwenyezi Mungu aliwaandaa kwa ajili ya kuipokea ile dini na kuipigania mpaka kutufikia, ambao ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaja kundi, ndugu zangu katika imani, linakuja kundi katika watu wanawatukana, wanawalani bila sababu yoyote ya msingi, tena kwa dhulma. Hizi ni katika itikadi tunatakiwa tuzitakase nafsi zetu, tuwe na imani salama ambayo ni imani ya Ahlusunna wal Jamaa. Maana ya Ahlusunna wal Jamaa ni kufuata mfumo na mambo ambayo aliyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yale ambayo waliokubaliana nayo masahaba radhiyallahu ta'ala anhu. Ama mambo mengine yaliyotokea, wewe kama wewe, yameshatokea kwao, hutaulizwa kuhusu makosa yao wewe, utaulizwa kuhusu nafsi yako. Lakini pia Mtume ashatupa mfumo, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafa ar-rashidin. Kwa hiyo miongoni mwa vitu tumejifunza ni wajibu wa kila Muislamu kuitakasa nafsi yake kutokana na kuwa na itikadi salama ambayo inayoafikiana na kitabu au Qur'ani na sunna sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia miongoni mwa kuitakasa nafsi na ushirikina. Watu wajiepushe na shirki kwa aina zake zote, ikiwemo riya, kujionyesha katika matendo. Watu wajiepushe ili nafsi yako iwe salama, ukifa uwe ni katika wale ambao Mwenyezi Mungu akasema waujuhun yaumaidhin naima, na nyuso za watu siku ya kiyama zingine zitakuwa ni zenye kumetameta, zenye kung'ara, zenye bashasha, zenye furaha, ila rabbiha nadhira, ambazo siku ya kiyama zitakuwa ni zenye kumtizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wanaamini kwamba mtu akifa siku ya kiyama watu watakaoingia peponi hawatamuona Mwenyezi Mungu. Na ni ghalat, ni ghalat. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tumekuja vitu vingi katika hii sura, lakini tuishie hapa mpaka katika kipindi kingine tuonane tena inshallah ndani ya kipindi kingine. Tunasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.